Karibuni katika uchambuzi huu mfupi unaohusu matukio mawili yaliyojiri siku chache zilizopita. Katika tukio la kwanza, katika uzinduzi wa kitabu kilichoandikwa na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, huyu ni rais wa awamu ya pili, ambapo mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu hicho alikuwa Mama Samia Suluhu Hassan. Rais mstaafu Mwinyi alikabidhiwa Benz, gari aina ya Mercedes Benz ambayo ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema kwamba ni zawadi aliyopanga kumpa kitambo, kwa hiyo amempatia. Siku moja baadaye Mama Samia tena akatoa zawadi kwa rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, zawadi ya nyumba. Hii nyumba imekabidhiwa, ilitangazwa kipindi cha utawala wa Rais Magufuli, lakini zoezi la kuikabidhi nyumba ndio limefanywa hiyo Mama Samia. Sasa matukio haya mawili yamepeleka maneno kadhaa huko mtandaoni. Ukipita huku na kule unakuta watu wanaongelea. Jana nilipata wasaa wa kupitia huko Facebook, nikakuta kuna mjadala mrefu sana kuhusiana na masuala ya hizo nyumba, na hoja za msingi za wanaolijadili kwa kiasi kikubwa watu wengi hawajapendezwa na matukio hayo mawili, japo kuna wengine wachache ambao wanasema haina tatizo. Kwa hiyo hoja za hao ambao wanakosoa vitendo hivyo sana zimejikita katika ukweli kwamba Rais Mwinyi na Rais Kikwete wote walikuwa ni watumishi wa serikali kwa muda mrefu. Utumishi wao serikalini wa zaidi ya miaka 40 kwa kila mmoja wao, kwamba hawaamini wananchi hawa kuwa Kikwete hana fedha ya kununua nyumba au ya kujenga nyumba, hata kama anastahili kukabidhiwa na serikali. Kadhalika hawadhani kwamba Rais Mwinyi, Rais mstaafu Mwinyi, hana uwezo wa kununua gari, hata kama anastahili kununuliwa gari, kwa sababu katika maisha swala sio kitu sahihi tu, lakini kitu kionekane kuwa sahihi. Ni kama kwenye sheria, mimi sio mwanasheria, lakini nafahamu moja ya kanuni za sheria ni kwamba haki sio tu itendeke, lakini pia inatakiwa ionekane imetendeka. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba gari kwa mzee Mwinyi ni haki yake na hii nyumba kwa Kikwete ni haki yake, lakini je, machoni mwa watu inaonekana ni sahihi? Hasa ukizingatia kwamba tuna wazee wetu kadhaa wanastaafu, wanahangaika kuhusu pension. Juzi tu Mama Samia amekaa katika mkutano na wazee wa CCM wa Dar es Salaam, na wakaongea, wakamuelezea shida zao, matatizo chungu mbovu, changamoto, na yeye akakiri kwamba serikali itajitahidi kadri uchumi unavyokwenda, lakini kwa sasa uchumi kidogo hauko vizuri, kwa hiyo inawaia vigumu kwa kutoa pengine huduma zinazostahili kwa wazee wetu. Lakini pia majuzi katika sikukuu ya Mei Mosi kwa wafanyakazi, Mama Samia pia aliwaeleza wafanyakazi kwamba angependa kuongezea mshahara, lakini uwezo wa serikali ni mdogo. Kwa hiyo mambo atakapokaa vizuri, basi atafanya jitihada ya kuwafanikishia. Sasa kama kwa wengine inakuwa hivi, kwa nini kwa hawa ambao tena wana uwezo mkubwa? Kikwete ametumikia serikali miaka kibao, kwa hiyo ana fedha za kutosha, na mpaka sasa hivi analipwa mshahara nadhani takriban 80% sawa ya mshahara wa rais aliyoko madarakani, na kwa mzee Mwinyi pia. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana uwezo wa kununua hiyo gari kwa upande wa mzee Mwinyi na kununua hilo jumba kwa upande wa Kikwete. Kwa hiyo kwa machoni mwa watu haijaleta picha nzuri sana. Na mimi binafsi nimejitanabaisha kwamba nataka kumuona Mama Samia anafanikiwa na ninamuunga mkono katika uongozi wake. Lakini kumuunga mkono huku kutakuwa na maana zaidi endapo hatutorudia makosa yaliyofanywa katika utawala wa Rais Magufuli. Kwa sababu moja ya makosa makubwa sana yaliyofanywa katika utawala wa Rais Magufuli yalifanywa na wafuasi wake, wapambe hao, mataga na watu kama hao, ambao walikuwa wakimuimbia tu sifa hata pale alipokosea, alipotukana, alisifiwa na vitu kama hivyo. Ambapo fursa hii ingekuwa muafaka endapo angeweza kukosolewa pale alipopotoka au kushauriwa pale alipoonekana anakwenda kinyume. Lakini hawa watu, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, walimwagia sifa, wakaenda mpaka hatua ya kukufuru, ya kumlinganisha yeye na Bwana Yesu Kristo au Mtume Muhammad, Kwa kweli hizi zilikuwa ni laana za kujitafutia laana kwa kiasi kikubwa. Lakini hawa watu walikuwa tu na ajenda ya kumfanyia kiongozi awapende kwa kumwaga sifa. Sasa sisi kama tunampenda Mama Samia, ikiwa pamoja na mie, tunaweza kumpenda kwa dhati endapo tutamsifia pale anapofanya mazuri na kumkosoa pale ambapo tunadhani sio sahihi. Hiyo ndio itamwezesha, na nadhani kwamba yeye ni msikilizaji, ni msikivu, atasikia hizi, na mwenyewe ameruhusu kuwa criticized na amesema anapita kwa mtandaoni. Bila shaka atasikiliza hizi criticisms zinazoongelewa. Na pia kuhusu Mzee Mwinyi na hiyo Kikwete, kuna zaidi ya haya, zaidi ya hizi mambo ya gharama kwamba sijui haya wana uwezo wa kununua wenyewe, lakini tu inaonekana kama katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ukaribu sana wakati ya Mzee Mwinyi na Mama Samia, which is fine kwa kweli, sidhani kama kuna tatizo la rais mpya. Pia Rais Kikwete, Rais mstaafu Kikwete naye amekuwa karibu sana na Mama Samia. Baadhi ya watu wanasema oh, huyu Mama Samia yupo tu lakini nchi itakuwa inaendeshwa na Kikwete na Mwinyi na vitu kama hivyo, ambavyo pengine sio vibaya, lakini havileti impression nzuri sana, kwa sababu rais tunayemjua ni Mama Samia Suluhu Hassan na sio hao ambao walishashika madaraka huko nyuma. Kama kuna mazuri waliyofanya waliyofanya huko, kama kuna mabaya waliyofanya waliyofanya huko. Kwa hiyo pengine haya ni matukio tu ya hapa na pale, lakini ni vizuri mama yetu akafahamu jinsi anavyotengeneza impression huko mtaani. Na matarajio makubwa ya mafanikio kwa mama yetu yanategemea zaidi support ya wananchi wa kawaida, kwa sababu tunajua changamoto zilizopo katika uongozi wake ndani ya serikali na ndani ya chama chake. Kuna watu wengi ambao aidha kwa sababu yeye ni mwanamke, aidha kwa sababu wao wanatoka Chato Gang, Scuba Gang na vitu kama hivyo, wanaona kwamba huyu mtu si wao. Lakini pia kuna uchaguzi 2025, kwa hiyo kuna watu wanajipanga dhidi ya kukabiliana naye, wanatengeneza timu zao katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mama Samia atayafanyia kazi. Lakini pia kuna moja la msingi kwamba nakumbuka Mama Samia alivyoingia madarakani alichukua hatua dhidi ya yule mtu wa bandari ambaye mpaka sasa hivi tena tumekuwa kimya, hatusikii imeishia wapi lile swala. Lakini pia alikabidhiwa ripoti ya CAG na TAKUKURU ambayo ilionyesha kuna ufisadi mkubwa. Sasa ni zaidi ya mwezi umepita, hatujasikia lolote. Kuna tume ya corona tuliambiwa itaundwa na tutaelezwa na hatujasikia lolote, lakini kubwa zaidi ni hili la CAG. Hili nimeona likizungumziwa sehemu mbalimbali. Watu kadhaa wamekuwa na hoji, sasa ile ripoti ya CAG imekuwaje, mambo yako namna gani? Kwa sababu moja ya changamoto kubwa kabisa za Mama Samia katika utawala wake ni kubalance kati ya utawala wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete na utawala wa Rais Magufuli. Kwa sababu gani? Hizi ni tawala mbili tofauti kabisa na ambazo moja ina, yani kwa kifupi, utawala wa Rais Kikwete nadhani kila mtu anafahamu jinsi ulivyokuwa. Ilikuwa ni mtu huru kufanya chochote unachotaka, kuuza madawa ya kulevya, kuuza binadamu, kuuza silaha na chochote kile ambacho ulikuwa na uwezo wa kukifanya. Ilikuwa ni nchi ya kifisadi kwa kifupi. Utawala wa Magufuli ulikuwa ni wa kidikteta. Watu walipotezwa, watu walinyimwa uhuru wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mama Samia anatakiwa kubalance between the two. Asipeleke nchi ikawa ya kifisadi kama zama za Kikwete na asirudishe nchi kwenye zama za kidikteta kama za Magufuli. Kwa hiyo anatakiwa hapo kuwa katikati. Na ni matumaini kwamba anaweza, kwa sababu hili linawezekana. Tanzania yenye neema, Tanzania nzuri inawezekana chini yake. Penye nia pana njia, na kwa kweli ni jambo jema, basi lina baraka za Mungu, na sisi wengine tutaendelea kumuunga mkono. Basi mimi niishie hapa, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.